Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya usafiri kwa njia ya maji duniani yanayofanyika kitaifa viwanja vya Furahisha mkoani Mwanza, yaliyoanza Septemba 23 na kilele kuwa Septemba 26 mwaka 2019, wanawake wametakiwa kujikita kwenye fani za ubaharia kwa maendeleo yao binafsi na uchumi wa nchi. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya mabaharia wameelezea changamoto zinazowasababisha wanawake wasiingie kwenye fani hiyo ya ubaharia.
Changamoto ambazo zinaonekana kwamba wanawake ni wachache katika fani yetu ya baharia ni kwamba kihistoria baharia ilipoanzia ilikuwa ni kazi moja ya wanaofanya watu wa namna fulani wenye nguvu, wenye hali fulani. Kwa hiyo wanawake hawakujikita sana kwenye masuala yale. Lakini kwa sasa hivi Tanzania, kwa sasa hivi duniani wanawake ni wengi wanakuja kwa kasi na wengi wao pia ni maofisa, na ndio maana ikaja kipindi cha nyuma kunatumika seamen. Baharia kutumika kama seamen ambao kipindi hiko ilikuwa ni mabaharia wanaume watupu. Sasa hivi inaitwa Seafarers, ndio maana nasema Tanzania Seafarers Union. Kwa Seafarers ni wanawake pamoja na wanaume kwa ujumla. Kwa sasa hivi kwa kweli changamoto kidogo zinapungua, ila changamoto kubwa ambayo zinazowakuta wanawake zilizokutana nazo kipindi cha nyuma, huwa wengine unakuta akishaolewa kusafiri kwenda mbali, unakuta waume zao kidogo inakuwa ni changamoto kifamilia ambazo namna hiyo. Na vingine pia uvumilivu wa hali ya mazingira ya kazi. Mazingira ya kazi kusema kweli ni mazuri, lakini vile vile ni hatari. Na jamii unakutana nao mle ndani, unaweza kuona kama ni mmoja akaenda peke yake akutana na wote ni wanaume ndani ya meli, wanasafiri mwezi mzima ama wiki mbili. Kwa hiyo pia ikachangia kuleta changamoto sana kwa wanawake kutojihusisha na swala la ubaharia. Lakini kwa kipindi hiki sasa wanawake ni wengi, na sio lazima ufanye kazi usafiri na meli kubwa uende mbali. Sio na kazi nyingi ambazo unafanya bandarini wapo.
Tambua umuhimu wa bahari katika maisha yetu, na theme ya safari hii ni empowering women katika mazingira ya kuwawezesha kina mama kwenye sekta ya bahari, kwa sababu katika sehemu yetu na dunia nzima akina mama wako nyuma sana. Sasa safari hii International Maritime Organization imeona kwamba tuweke uzito maalum kwa kuamsha akina mama, kutia mkazo na wenyewe waweze kuchangia mchango wao katika eneo la bahari.
Shughuli yake pia. Mimi nimeanza kazi siku nyingi. Nyani mzee, ukimwona nyani mzee ina maana amekwepa mishale mingi. Nimeanza Wizara ya Mawasiliano na Wizara ya Ujenzi na Ufundi nikiwa nikifanya katika vivuko vya serikali. Baadaye nikaenda Kakoshiri, Tanzania Coastal Shipping, nikiwa kama kadeti. Nikatoka hapo nikarudi Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, nikaenda MCL na Mamlaka ya Bandari. Kwa kweli nimepitia magumu mengi sana, na ndio maana naiuliza TASAC inafanya nini kumfikiria huyu binti wa kike anapokuwa katika vyombo vya majini na anapofanya training yake ili aweze kuwa salama katika utendaji wake wa kazi kufikia malengo makuu. Sana sana mimi nishawahi kulala chumba kimoja na mwanamume wakati wa training yangu. Niliona sawa kwa sababu nilikuwa napenda kazi, lakini ni changamoto. Sasa TASAC inafikiria nini kuhakikisha mwanamke anapoenda kufanya sea time yake training ndani ya chombo, kuhakikisha anapata mahali salama ili aweze kufanikisha malengo yake?
Yangu nikiwa mwanamke pekee katika darasa la wanafunzi 33 na nimemaliza form 6, sijaanza hata kazi, lakini nimeenda nayo na ilifikia kipindi kwamba nikataka kuanza kuacha kabisa yale masomo, lakini baba yangu alinihamasisha na kwa kweli namshukuru. Niko hapa leo na mimi nawahamasisha wanawake wenzangu, sekta inawahitaji, tuendelee katika kuingia katika sekta hii ili tuendeleze uchumi wetu, kwa sababu kwenye mwanamke ndio kwenye maendeleo. Kwa hiyo tuingie huku sasa, tuinue sekta hii. Asante.
Lakini ule msingi wa ubaharia bado haujajengwa Tanzania. Hii ni changamoto kubwa ambayo inawafanya wanawake kutokujua au kutokujihusisha na suala la ubaharia. Wenzetu kama Afrika Kusini na nchi nyingine, kwenye karikula zao wameweka ubaharia kuanzia primary hadi sekondari, na ukifika sekondari una opt sasa unaenda.
Katika uwanja huu. Mabaharia wapo wanawake, wako wanawake, lakini sio wengi ukilinganisha na wanaume. Kwa hiyo bado inahitajika taaluma ya awali, lakini pia kuwatoa watu katika dhana ile walioizoea ya ubaharia. Zamani watu waliamini ubaharia kama ni kazi ya kihuni hivi au ni kazi nyingine, lakini ubaharia ni professional kama zilivyo professional nyingine.
Subscribe MCL Digital.